Je, ushawahi jiuliza Kiswahili kimetoka wapi au kimeletwa na nani? Niko hapa kujibia swali kama hili. Kuna nadharia nne za chimbuko na asili ya Kiswahili. Nadharia ya kwanza, Kiswahili ni Kikongo. Wanahistoria wanasema Wabantu walihama kutoka katika msitu wa Kongo ambako ndiko chimbuko lao. Inasemekana kuwa walikuja na lugha yao ambayo ndiyo Kiswahili. Nadharia ya pili, Kiswahili ni Kiarabu. Kwa nini tunasema hivyo? Neno Kiswahili limetokana na neno sahil ambalo linamaanisha pwani. Idadi kubwa ya misamiati ya Kiswahili, asilimia 30, ni maneno au misamiati inayotokana na lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, msamiati kalamu kwa Kiarabu ni kalam. Nadharia ya tatu kuwa Kiswahili ni Kibantu. Maneno mengi ya Kiswahili yanaishia na irabu. Vile vile katika lugha ya Kibantu maneno mengi yanaishia na irabu. Kwa mfano, msamiati ulimi kwa lugha ya Kibantu ya Kizulu ni ululimi. Gikuyu wanasema rurimi na Lubukusu ni lululimi. Umeona? Asilimia 80 ya misamiati ya Kiswahili imetokana na Kibantu. Nadharia ya nne ni kuwa lugha ya Kiswahili ni ya mseto, ikimaanisha kuna asilimia ya misamiati katika lugha ya Kiswahili imetokana na lugha tofauti kama vile Kifaransa, Kijerumani na lugha zinginezo. Kulingana na wewe, lugha ya Kiswahili imetokana na nadharia gani katika hizi nadharia nne? Andika mawazo yako hapo chini. Follow for more.